Zetu kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Nimesimama mbele yangu yenu na mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 10 tulifunga ndoa hapa katika kanisa letu la hapa Shalom Temple. Ni heshima yangu niwashukuru watu wafuatao. Najua wapo wengi sana ambao naweza nikawashukuru, lakini nitazungumza kwa ufupi kwa sababu ya muda. Naomba nichukue nafasi ya kuwashukuru madirekta wangu ambao siku tulikuwa nao, walifanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana. Lakini nachukua nafasi hii kuwashukuru timu ya madada ambao siku hiyo walisimama hapa kama madada zangu. Mungu pia na ninyi awabariki sana. Lakini pia nichukue nafasi ya kuwashukuru timu ya makaka ambao walisimama hapa kama makaka siku hiyo, pia na ninyi Mungu awabariki sana. Lakini nichukue nafasi pia ya kuwashukuru wale ambao walileta zawadi hapa wakasema ni marafiki zangu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, na wakasema kwamba nimewezesha mabinti wawili nikiwa mwenyekiti wa sherehe zao, na wao pia waliungana na mimi kwa ajili ya kuniletea zawadi. Mungu pia na ninyi awabariki. Lakini nishukuru uongozi wa vijana, nishukuru uongozi wa kwaya. Mungu pia na ninyi awabariki sana. Lakini pia wamama sijawasahau, mchango wenu na ukumbuka sana. Mungu awabariki sana. Lakini pia nishukuru kanisa zima kwa ujumla, kwako wewe ambaye pengine uliniombea, ulitoa mchango wako, Mungu pia nawe akubariki. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi ya kuwashukuru baraza la mchungaji. Mungu awabariki sana na tena sana. Lakini pia namshukuru mchungaji baba, nasema Mungu akubariki sana. Katika hatua ambayo nilifikia, sikuwahi kuwaza, lakini kuna neno moja tu ulisema kwenye kipindi cha vijana miaka 3 iliyopita, na kile kitu nilikikamata na nikakifanyia kazi, na ndicho kilichonifanya mimi niwepo hapa hiyo tarehe 14 mwezi wa 10. Lakini pia mafundisho yako hayaendi bure. Yule anayekamata na kufanyia kazi, kuna watu watakuwa wanakushukuru hata kama ni miaka 20, utakuwa unajiuliza ni lini niliwahi kusema kabisa. Kutoka moyoni mwangu, Mungu akupe miaka mingi sana ya kuishi.
Asante.
Lakini pia hapa nilipofika sio mwisho wa safari yangu, bado nakutegemea sana tena sana. Kama umenitoa kule umenifikisha hapa, leo niko na mke wangu, bado tena hata katika maisha ya ndoa nakutegemea sana. Baada ya kusema hayo, sina maneno mengi sana. Naomba nimpe mke wangu na yeye awashukuru. Mungu awabariki sana.
Kwa ufupi sana mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Baba, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote mbinguni na duniani, jina lenye nguvu, jina lenye uweza na mamlaka. Kwa jina hilo watu wako wanafanikiwa. Asubuhi ya leo tunaungana na watoto wako ambao Bwana umetambua msaada wako na jinsi ambavyo Mungu umewapigania na kuwawezesha katika maisha yao. Uliwaongoza katika kipindi chote cha uchumba, Na Bwana umewawezesha kufunga ndoa takatifu mbele ya kanisa lako takatifu. Sifa na utukufu na heshima kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki sana. Barikiwe na Bwana. Amen.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.